Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia pale usisahau kusubscribe, na kama utakuwa umeangalia video yoyote basi usisahau kulike pamoja na kushare ili watu wengine zaidi waweze kujua kwamba yako mafundisho ambayo yanaweza kuwasaidia kuwajenga na kuwasababisha wafike katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Ni pia katika podcast tunapatikana Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify. Ukienda pale andika tu Mwalimu Huruma Gadi, zitakuja podcast za kwetu, subscribe, alafu utapata mafundisho sio tu haya yanayoendelea na mafundisho ya huko nyuma. Baada ya kusema hayo, pia ni kukumbushe tu kwamba pia mafundisho haya yanapatikana katika WhatsApp ama kwa njia ya Telegram. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema tu niunge, nawe ukaungwa. Tuma ujumbe huo katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa, nawe utaweza kusikiliza na kujifunza ili uweze kukua na kufikia pale ambako Mungu alikuwa amekusudia. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini pia umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Asante sana, hongera sana kwa ajili ya hilo. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Hakika maombi yako yanaleta matokeo, maombi yako yanaleta mabadiliko. Kwa hiyo usiache, endelea kufanya maombi. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ni partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ambao kila mwezi umekuwa ukisupport Injili kwa njia ya redio. Kwa fedha yako, zawadi yako ya upendo, umekuwa ukileta tofauti kubwa kabisa katika mwili wa Kristo, lakini katika kujenga pia mwili wa Kristo. Katika kujenga mwili wa Kristo na katika kukuza mwili wa Kristo. Kwa hiyo nikupe hongera sana. Kumbuka tu kuna watu wako pembezoni. Njia pekee ambayo wanaweza kufikiwa na neno la Mungu, kufikiwa na Injili ya Kristo ni kupitia redio, na ndio maana basi tunawapelekea vipindi hivi vya Neema na Kweli ili tuweze kuwafikia. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo pia leo tunaanza somo jipya. Somo tumelipa kichwa cha habari katika namna ya swali kwamba Mkristo ana laana, ama ungeweza kusema je, Mkristo ana laana? Hili ndio swali ambalo nataka tulijibu. Je, Mkristo anaweza kulaaniwa? Ni namna nyingine ya kuangalia hili swali kwamba je, Mkristo ana laana, ama Mkristo ana laana, ama je, Mkristo anaweza kulaaniwa? Ni swali ambalo tunataka tulijibu. Tutaangalia kama tutaweza kumaliza katika vipindi vingapi, basi tutajua. Lakini nataka twende tuliangalie hilo kwa sababu kumekuwa kuna mafundisho mengi, lakini kuna huduma nyingi pia ambazo zimejikita katika kuondoa laana katika maisha ya Wakristo. Na kwa maana hiyo tunataka tujiulize kwamba neno la Mungu linasema nini kuhusu hilo jambo. Lakini zaidi ya yote, msalaba wa Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kunaleta tofauti gani inapofika kwenye swala la laana? Je, kifo chake ama kifo na kukufa na kufufuka kwake, je, kunaleta tofauti yoyote katika haswa tunapokuja kwenye eneo la laana na baraka? Hilo ndio swali ambalo tunataka tujiweze kujiuliza. Tuko sawa sawa?
Kwa hiyo kuna mambo kadhaa tutaangalia, kuna mambo tutapita tutaangalia, kuna mistari ambayo tumeizoea, kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia kabla ya kuwa kwenye kanisa na baada ya kuingia ndani ya kanisa, na especially kwa wale waliookoka, mambo ambayo yamekuwa yakifundishwa na watu wengine wamekuwa wakienda kwenye maombi, wakitoka kwenye kona moja kwenda kwenye kona nyingine na kwenda kujaribu kutafuta ufumbuzi, kwa sababu kabisa wanaona kwamba mambo yao hayaendi. Kwamba yes, mimi ni Mkristo, nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, lakini mambo yangu hayaendi. Kila kitu ninachokifanya kinaharibika, kinakwama. Kuna shida gani? Kuna swali gani? Je, inawezekana nikawa na laana? Je, inawezekana nikawa nimelaaniwa? Je, tunapozungumza swala zima la laana, tunazungumza kwa mapana gani na kwa marefu gani? Kumbuka tunazungumza yote haya na kujadili yote haya tukiangalia kazi kamilifu ya Yesu Kristo kupitia msalaba. Kwamba kuna tofauti gani kabla ya Yesu kufa msalabani na baada ya Yesu kufa msalabani inapofika kwenye swala zima la laana. Kwa hiyo ndo baadhi ya maeneo na baadhi ya mambo ambayo tutaendelea kuyajadili katika vipindi hivi ambavyo vinaanza. Sasa kabla ya, kwa sababu kumbuka tunasema je, Mkristo ana laana? Kwa hiyo nifikiria labda kipindi cha kwanza kabla ya kuanza kujibu hilo swali tuweke tafsiri sahihi kwamba Mkristo ni nani. Mkristo ni nani? Kwa maana ya tutafute tafsiri sahihi ambayo tutaitumia katika kujifunza, ili tunapozungumza kama Mkristo ana laana ama hana laana, basi ijulikane kwamba tunazungumza ama tunaleta kweli hiyo kutokea katika tafsiri hii ya kwamba Mkristo ni nani. Sasa nafahamu watu wengi wanatafsiri Mkristo, wanaangalia tu kwamba Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo. Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo. Ni njema, lakini nadhani hiyo inakuwa ni nini? Tunasema too shallow, ni fupi mno. Tafsiri hiyo ni nyepesi mno kuweza kukamata kile haswa ambacho Mkristo ni nani. Kwa hiyo mimi ningependa tuende niseme sentensi hii kwamba Mkristo ni mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kwamba amempokea na kwa sababu hiyo amezaliwa mara ya pili, na hivyo Roho wa Kristo ama Roho wa Mungu anakaa ndani mwake. Okay, nitarudia tena kwamba Mkristo ni mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu hiyo amempokea Yesu katika maisha yake kama Bwana na Mwokozi, na hivyo kuzaliwa mara ya pili, na kwa sababu hiyo sasa Roho wa Kristo ama Roho wa Mungu anakaa ndani ya huyu mtu. Huyu ndio Mkristo. Tunakwenda sawa sawa. Huyu ndio Mkristo. Na nadhani mstari ambao tungeweza kuutumia vizuri kabisa ni Warumi 8 mstari ule wa 9. Warumi 8:9. Neno linasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo unaona sasa, mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, mtu asipokuwa na Roho wa Mungu, huyo si wake. Okay, Roho wa Kristo ama Roho wa Mungu tunampata wakati gani? Tunampata ama tunamrasimisha tunapompokea Yesu Kristo kama Bwana, tunapomwamini na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo tunazaliwa mara ya pili kupitia huyu Roho Mtakatifu. Na tunapozaliwa mara ya pili sasa, maana yake ni kwamba huyu Roho wa Kristo, huyu Roho wa Mungu anakuwa anakaa ndani mwetu. Na kwa maana hiyo sasa huyu Roho ndiye anayethibitisha kwamba sisi ni mali ya Kristo, sisi ni mali ya Mungu. Huyo ndio Mkristo. Kwa hiyo mtu kama hana Roho wa Kristo, Biblia inasema wazi kabisa, huyo sio wake. Kwa hiyo tukubaliane kwenye hilo. Kwa hiyo swala la Ukristo sio kujiita. Kama vile ambavyo kanisa sio jengo, kanisa ni mtu ama ni watu. Ndio Biblia inavyoonyesha wazi kabisa. Sasa sitaki kupita huko. Kwa hiyo tukubaliane basi, katika mazungumzo atasema kwamba Mkristo ni mtu ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake, ni mtu ambaye ana Roho wa Kristo ndani mwake. Na unapozaliwa mara ya pili, basi jua Roho wa Kristo ama Roho wa Mungu anakuja kukaa ndani mwako. Ndivyo Biblia inavyoonyesha kwamba utu wako wa kale unaondoka, unapata utu mpya. Labda tena tukaangalia mstari kidogo kwenye swala la kuzaliwa mara ya pili hapo. Tito. Twende kwenye Tito mlango wa 3, alafu tuanze labda mstari wa ngapi kwa ajili ya kuokoa muda. Tuanze mstari wa 4. Tito 3 mstari wa 4 mpaka ule wa 7.
Anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Naona anasema kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. 6, anasema ambaye huyu Roho Mtakatifu alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Kwa anasema basi tungesema Mkristo ni mtu ambaye amefanya nini? Ameokoka, kwa maana ya ameoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa Mkristo ni mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, na kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo imesababisha yeye kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Hebu moja niangalie kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, anasema labda anaweza akawa ameweka tofauti kidogo alafu ikawa vizuri. Anasema mstari wa 5, alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda, bali kwa sababu ya rehema zake. Alituokoa kwa kutuosha kwa kuzaliwa mara ya pili na kwa kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nikakwambia kwamba Mkristo ni mtu ambaye ana Roho wa Kristo ndani mwake, ama Roho wa Mungu ndani mwake, ama Roho Mtakatifu ndani mwake. Huyo ndio Mkristo, kwamba amezaliwa mara ya pili, ameoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Na kumbuka kuoshwa huku kunakozungumziwa, yes, kuna kuoshwa kwa Roho Mtakatifu, lakini pia kuna kuoshwa kwa kutumia neno, Waefeso 5:26. Kwa huyu ndiye Mkristo tunayemzungumzia. Kwa hatuzungumzii Mkristo jina, kwa sababu tu ulizaliwa kwenye familia ya Wakristo basi unasema mimi ni Mkristo. Wala haui Mkristo kwa sababu wewe ni mwanachama wa dhehebu fulani. Hiyo haikufanyi wewe kuwa Mkristo. Unakuwa Mkristo kama unamwamini Yesu Kristo na umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba unakubali takriban miaka 2000 iliyopita pale msalabani Yesu Kristo alienda akachukua matatizo yako yote katika mwili wake, na kwa maana hiyo yale matatizo yote yakahukumiwa juu ya mwili wa Yesu Kristo, akafa. Kwa hiyo matatizo yako yote yakaondoka, na alipofufuka umefufuka katika upya wa uzima. Sasa tasoma tena huu mstari hapa alafu tena mahali. Kwa hiyo anasema anasema hivi, nitarudia kusoma kwenye Biblia ya Neno. Ngoja tuangalie nani, tuangalie kwenye Biblia Habari Njema alivyosema. Mstari wa 5, Tito 3:5. Anasema alituokoa si kwa sababu ya jambo lolote jema tulilolitenda sisi, bali kwa sababu ya huruma yake, kwa njia ya Roho Mtakatifu anayetujalia tuzaliwe upya na kuwa na maisha mapya kwa kutuosha kwa maji. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu anatujalia kuzaliwa upya na kuwa na maisha mapya, kuzaliwa upya na kuwa na maisha mapya kwa kutuosha kwa maji, ama ambalo ni neno. Kwa hiyo anasema wewe umezaliwa upya na umepewa maisha mapya. Tunakwenda sawa sawa. Sasa hili linatupeleka kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Sasa najua una akili unasema mwalimu, mbona ujibu kama tuna laana ama hatuna laana? Wewe twende taratibu. Wakorinto wa pili mlango wa 5, na nataka nianze mstari ule wa 16, 17 na 18. Wakorinto wa pili mlango wa 5, 16, 17 na 18. Angalia anavyosema. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unaona ile swala la upya linarudi tena. Amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Sasa huu mstari wa 17, kwa lugha ya Kiingereza nikisoma New King James Version anasema, kwa sababu Kiswahili kunaona kuna kitu amekiacha. Maana Kiswahili anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuna kitu ameacha. Sikia kwenye Biblia ya Kiingereza, tusome ya Kiingereza alafu tuangalia kwenye Kiswahili tafsiri nyingine kama atakuwa amepatia. Anasema hivi: therefore if anyone is in Christ, Hivyo basi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, he is a new creation, yeye ni kiumbe kipya. All things have passed away, ya kale yamepita. Behold, tazama, all things have become new, mambo yote yamekuwa mapya. All things, mambo yote yamekuwa mapya. Sasa hapa unaona kwa Biblia za Kiswahili anasema tazama yamekuwa mapya. Si ameacha yote. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya nini ya neno anasemaje. Nadhani wote na imekuwa tatizo ni yale yale. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini takiwa kwamba iwe mambo yote ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa tunaendelea, inakwenda hivi. Kwa hiyo anasema hivi, wewe ulipomwamini Yesu Kristo maana yake ni kwamba ulizaliwa mara ya pili. Na ulipozaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba umekuwa mtu mpya ama umekuwa kiumbe kipya. Na hili ndio tatizo ambalo Wakristo wengi hawalielewi. Hili ndio tatizo ambalo Wakristo wengi, ama jambo ambalo Wakristo wengi hawaelewi. Na bado wana... Okay, ngoja niseme kitu hichi. Labda nikupe story fupi ya kwangu, alafu utaanza kunielewa, alafu tutaendelea kukazia haya mambo na vipindi vinavyokuja. Mwaka 2009 nikiwa kwenye huduma fulani, wakati huo kumbuka 2008 mwezi wa 9 ndo Bwana Yesu amenitoa baa, amenitoa amenikota jalalani, kanileta kwake. Kwa hiyo 2009 nikiwa kwenye huduma fulani nahudhuria madarasa, mafundisho ya Roho Mtakatifu. Tunafundishwa habari za Roho Mtakatifu. Na nakumbuka tukiwa kwenye yale mafundisho nikauliza swali kwa mwalimu alikuwa akitufundisha ama mtumishi alikuwa akitufundisha. Nikauliza swali hili kwamba ni kitu gani kinaweza kumzuia mtu asipokee Roho Mtakatifu ama asimpate Roho Mtakatifu ama Mungu asimpe Roho Mtakatifu. Na huyu mtumishi akajibu akasema ziko sababu nyingi, lakini sababu mojawapo ambayo inaweza kusababisha mtu asipewe Roho Mtakatifu na Mungu ni kama ana laana ya kizazi cha 3 na cha 4. Kama bado ana laana ya kizazi, kwamba kama hajafanyiwa ukombozi, hajakombolewa kutoka kwenye laana, basi inaweza ikasababisha Mungu akamnyima huyu mtu Roho Mtakatifu. Sasa kumbuka, kiu yangu na shauku yangu kwenye yale madarasa ni kwamba tunamtaka Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilivyoambiwa hivyo nikasema do, hili ni tatizo. Kama hivyo ndivyo Mungu alivyo na hivyo ndivyo Mungu anavyosema, basi inabidi nichukue hatua. Tunakwenda sawa. Na kwa maana hiyo nikafunga safari, nikatoka na mtumishi mwingine mmoja wa hiyo huduma, tukaenda mpaka kijijini kwetu Uchagani, nikaenda kuvunja laana ya kizazi cha 3 na cha 4, laana zote. Kwa hiyo mambo nitakayozungumza panazungumza kutokea kwenye uzoefu. Kwa hiyo kabla hujakimbia kuzima redio ama ku left, wewe nisikilize tu. Kwa hiyo nikaenda nikafanya ya maombi. Tukaenda na anointing oil, tukaenda kwenye kijijini kwetu, nikaenda kwenye sehemu contact person nilikuwa tukaenda, yani tunafanya mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo tukaenda kwenye makaburi ya babu na bibi, tunaenda kujitenga na laana za ukoo na laana za vizazi. Mambo ya kifedhuli tu. Lakini nilifanya mambo ya kipuuzi kabisa, lakini nilifanya. Nataka unisikilize vizuri ili unielewe. Kwa hiyo nikafanya hayo maombi ya kijinga niliyoelekezwa kwamba kwa sababu tu kuna mtumishi amesema kwamba ukiwa na laana huwezi ukampata Roho Mtakatifu, na mimi namtaka Roho Mtakatifu. Sasa je, alikuwa sahihi? Hapana, hakuwa sahihi. Alikuwa amekosea sana mpaka amepitiliza, lakini nilifanyia kazi. Kwa hiyo nikaenda nikafanya ile maombi, nikamaliza, nikarudi Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam, kwa kama wiki ya kwanza mambo yalionekana yanaenda vizuri kabisa. Nakumbuka actually wakati nimerudi tu kakaangu akanipigia simu akaniambia, sikiliza, nasikia unafanya shughuli zako binafsi, ngoja nikutumie. Na nilikuwa nimechacha kweli. Akanitumia milioni 2, sikumbuki sijui milioni 2.5. Hey, yani mambo si ndo haya, laana ndo zilikuwa zinazuia. Si unaona milioni 2.5 imekuja, haleluya. Unajua kilichofuatia my friend? Ndani ya wiki ile hela yote iliota mbawa. Na baada ya hapo mambo yalikuwa mabaya hujawahi kuiona. Yaani yalikuwa mabaya kabla sijaenda kuvunja hizo laana. Yaani bora hata nisingeenda kuvunja hizo laana. Mambo yakawa mabaya zaidi, hali ikawa ngumu zaidi. Kwa hiyo nikawa niko katika hali ya mkanganyiko kwamba kipi ni kipi sasa. Mbona niliambiwa niende nikavunje laana, nimeenda nimetii, nimeenda nimevunja laana, hali imekuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na nimeambiwa kabisa kwamba maisha yangu hayawezi kwenda mbele, hayawezi kusonga mbele mpaka nimevunja laana ya vizazi, laana ya ukoo, laana ya kizazi cha 3 na cha 4, mpaka laana zote zilizo katika maisha yangu zimetoka. Na mimi nimeenda kwa uaminifu mkubwa kabisa, nimeenda nimefanya haya maombi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Mambo yanakuwaje? Inakuwaje hii kitu?
Mbona hali imezidi kuwa mbaya? Kwa hiyo ikabidi nianze kukaa katika utafiti. Kwa hiyo nikimsikiliza mtume na nabii anasema kwamba na wale waliojifunza chini yake na of course na madhehebu mengine mengi wanasema yes, pamoja na kwamba umezaliwa mara ya pili bado lazima uje tuvunje laana. Lakini nikija nikisoma Wakorinto wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ya kale yepi? Yale niliyopata kutoka kwa Adamu. Mapya yepi? Yale niliyopata kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo nikawa niko katika hali ya mkanganyiko. Neno linasema ya kale yote yamepita, malaana yote, matambiko, makorokoro yote ambayo wazazi wangu walifanya yamepita, na sasa hivi yote yamekuwa mapya. Lakini kwa upande mwingine una watumishi wana uzoefu, wana upako, wana uwepo, wana nguvu ya Mungu, wakikuombea unakula sarakasi, watu wanapona, mapepo yanaondoka. Wanasema kwamba bado wewe una laana, bado uko katika vifungo, bado wewe nafsi yako imeshikiliwa, bado. Sasa nakifuata kipi? Nafuata kipi? Kwa hiyo ikawa ni hali ya mkanganyiko. Kwa hiyo nataka nikufundishe, nikushirikishe. Kwa hiyo ukisikia nagonga mafundisho fulani fulani, usije ukadhani kwamba mimi sikuyapitia. Niliyapitia nikayafanyia kazi na hayana matunda zaidi ya kumtajirisha na kumfanikisha huyo mtumishi akapendeza. Kwa sababu ili ufanyiwe hiyo lazima upeleke na hela. Ili hizo laana zikavunjwe lazima uchukue bahasha utie hela. Ili ufanyiwe ukombozi lazima utie bahasha, hela kwenye bahasha umpelekee. Kwa hiyo yeye atazidi kupendeza lakini utazidi kupauka. Maana nataka ujiulize swali hili. Tangu umeanza kuhudhuria kuvunja laana, njoo tuvunje laana ya hichi, laana ya ardhi, laana ya hichi, laana ya kile, laana ya kile, maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani? Sasa wewe mwenyewe unatakiwa uwe mkweli na nafsi yako. Uache unafiki, acha ushabiki wa kidhehebu, wacha ushabiki wa kihuduma, wacha ushabiki wa mtumishi wako ni superstar. Nataka ujiulize swali la msingi. Tangu umeanza kushughulika na kuvunja laana hizi, nini kimebadilika ambacho anasema yes, maisha yangu yamebadilika? Ukweli unaufahamu. Kama sio tu kwamba hali yako iko vile vile, hali yako ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. In fact wengine mpaka mlipofika mkaamua kuachana na hayo mambo, mlipochoka mkaamua kupuuza hiyo habari ya kuvunja laana, habari ya kufanya nini, kufanya nini, mkasema bwana mimi nimechoka. Mlivyoacha maisha yenu yakaanza kubadilika. Sasa kuna kitu gani hapa? Kwa sababu ndio mambo ambayo na mimi niliyapitia. Kwamba kwa upande mmoja una watumishi wanafundisha wanasema una laana, na wengine ni wa kimataifa kabisa. Wengine maelfu kwa maelfu wanapanda ndege wanakwenda kuhudumiwa. Wako Afrika tunao, huko Ulaya, Amerika Kusini wako watu wanakwenda. Sasa laana haitendi kazi katika watu, inatenda kazi katika watu. Lakini je, laana ina uhalali katika maisha ya Mkristo? Hapana, haina uhalali. Kwa sababu gani? Huyu mtu alipozaliwa mara ya pili amekuwa kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita. Hajasema wala umekuwa mtu mpya. Anasema umekuwa kiumbe. Kuna tofauti ya kuwa mtu mpya na kuwa kiumbe kipya. Angekuwa amesema umekuwa mtu mpya, la tungesema la. Si watu wengi wanadhania kwamba mtu ulipozaliwa mara ya pili Mungu alichofanya ni kwamba anajaribu sasa kukuboresha wewe, yani kukufanyia marekebisho wewe mtu wa zamani na matatizo yako, anajaribu kuondoa tatizo hapa, kuondoa tatizo pale, kuondoa tatizo pale. Biblia haisemi hivyo. Anasema yote uliyoyapata kutoka kwa Adamu. Na tukizungumza yote uliyopata kutoka kwa Adamu, tunazungumza yote uliyopata kupitia kwa wazazi wako yamepita, hayapo. Na yote ulionayo sasa kama Mkristo, kama mtu ulizaliwa mara ya pili, yote yanatokana na Mungu, ule mstari wa 18. Lakini vyote pia vinatokana na Mungu. Kwa kila kitu ulichonacho sasa hivi kinatokana na Mungu. Na kuhakikishia, nenda kasome Biblia yako. Mungu hana laana. Ya ukikosea kuna taratibu ameweka, laana zitakugonga. Lakini Mungu mwenyewe anatoa nini? Kila kitu anachotoa ni chema. Sasa huko hangaipi? Na of course watakutetea sana habari ya laana na kusisitiza kwamba laana inafanya kazi kwa Mkristo, na tutajibu maswali yote hayo. Ni yule ambaye anafaidika na huo mchakato wa kuvunja laana. Kwa sababu unavyoenda kwake wewe unapungua kilo za mshiko, yeye anaongezeka kilo za mshiko. Maisha yako hayabadiliki, lakini maisha yake yanabadilika kwa sababu ya mshiko wako. Sasa una uamuzi wa kufanya. Lakini hatua ya kwanza kabisa ya kuachana matatizo ya laana na matatizo ya vifungo hivyo ni kuzaliwa mara ya pili kwa kumwamini na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukifanya hivyo unakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo unakuwa umetatua tatizo. Baada hapo unatakiwa ujifunze kwamba umekuwa nani. Kwa hiyo tufanye hiyo hatua ya kwanza. Wewe unanisikiliza leo, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema kwamba aliye na Kristo laana imeondoka.
Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ongera, karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ili aweze kutunza mpaka siku ile ya Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.